Mpaka Mungu alipojifunua kwa Ayubu, ndiyo Ayubu akamjua Mungu sasa na akatubu. He repent. So somo letu ni kumjua Mungu part 2, part 2 ama volume 2, kumjua Mungu. Ni somo refu na ni pana sana. So tunalimeka kidogo, tuta hivyo hivyo, mwingine akipata anakuja anaendelesha mpaka watu wamjue Mungu, wajue tabia ya Mungu halisi, kujua karakta ya baba yako, kumjua Mungu sehemu ya pili ama part 2. Swala la kwanza la kujiuliza, swala la kwanza la kujiuliza, swala ama nini, swali, sorry, swali la kwanza la kujiuliza, je, tunaye mtu ambaye anaweza kutueleza ama kutuelezea huyo Mungu asiyeonekana? Maana maandiko yanasema Mungu ambaye hakuonekana. Kwenye vitabu vya Agano la Kale Mungu hakuwa anaonekana. So ni swali la kujiuliza kwamba tunaye mtu ambaye anaweza kutueleza huyo Mungu asiyeonekana? Tunaye mtu anayeweza kutueleza huyo Mungu asiyeonekana? Maana maandiko yanasema Yesu Kristo ndiye sura ya Mungu asiyeonekana. So tunaye mtu anaweza kutuelezea huyo Mungu asiyeonekana ni nani? Mtu akija na kukuuliza, je, Mungu anakaaje? Unawezaje ama unaweza kumwelezeaje huyu Mungu asiyeonekana? Mtu amekuja kwako na anakuuliza, ndugu, nauliza swali, Mungu anakaaje? Je, unaweza ukamwelezea huyo Mungu asiyeonekana jinsi anavyokaa? Ama utaishia kusema kwamba mimi sijui? Ukisema hujui, maana unamwabudu Mungu asiyejulikana. Tafsiri nyingi sio za Mungu. Tafsiri nyingi sio za Mungu. Watu wanamtafsiri Mungu tofauti. Matendo ya Mitume 17:22 hadi 32. Acts chapter 17 verse 22 up to 32. Naweza somewa? Matendo ya Mitume 17
Matendo ya Mitume 17.
kuanzia 22 hadi 32.
Nitasoma, anasema hivi: Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa kuwa nilipokuwa nikipita.
Ngoja tu hata mimi nifungue tafadhali. Hata mimi nifungue tusome sote. Nasema 22 kwamba Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Hawa watu walikuwa watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Paulo alifika mahali akasimama na akatazama kikundi fulani ambacho kilikuwa kinaabudu. So Paulo anawaona kwamba wana juhudi sana ya kutafakari sana mambo ya dini. Wana bidii, wana juhudi, wana juhudi. Kwa sababu, verse 23, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu. Hawa watu walikuwa wanafanya nini? Sema ibada. Walikuwa wanafanya nini? Ibada. Walikuwa wanafanya ibada. Paulo alipita huko na huko akaona watu wanafanya ibada.
Kwanza amesema ibada yenu. Nalifanya nini? Naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya. Paulo alipokuwa anapita akasimama mahali fulani akaangalia watu ambao kila wakati kunawezekana amekuwa akipita akiwaona wakiwa na bidii sana na juhudi za kumwabudu Mungu. So aliangalia kwenye madhabahu yao na akaona yameandikwa maneno haya. Mtu atusomee haya maneno tafadhali. Maneno gani yaliyokuwa yameandikwa pale? Kipaza sauti tafadhali. La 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 la.
Inasema, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Madhabahu yalikuwa yameandikwaje? Kwa Mungu asiyejulikana. Yaani hao watu walikuwa na bidii ya kuabudu, walikuwa na bidii ya kutafakari mambo ya dini. Lakini Paulo anapoangalia anaona kumeandikwa kwa madhabahu yao kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Ay. Mwanaabudu Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Kumbe watu wanaweza kumwabudu Mungu wasiyemjua. Walikuwa na bidii, walikuwa na juhudi za kumwabudu Mungu, za kutafakari mambo ya dini yao, manake wakitafakari mambo ya Mungu, lakini hawakuwa wanamuelewa, hawakuwa wanamjua ni nani. Haleluya. Hawakuwa wanamjua. So Paulo anawafundisha wapate kumwelewa Mungu ambaye wanamwabudu na hawamjui, wapate kumuona katika uhalisia wake. Kumbe ukienda kwenye dini ukawakuta wanaabudu kwa namna isiyokaa sawa, hauhitaji kuwakemea na kuwadharau, unahitaji kuwapa mwelekeo ili wapate kumwelewa Mungu wanayemwabudu. Si kwanza kuambia nyinyi mnaabudu shetani. Hata Catholic wanamwabudu Mungu, lakini namna wanayomwabudu naye Mungu ni tofauti. Lakini kama wanaweza kuwa watiifu, wapewe mwangaza, wamjue Mungu ni nani, alafu watachange, watatubu. Verse 24, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. So Paulo ameleta topic nyingine kwamba huyo Mungu ambaye tunamwabudu sisi, Mungu tunayemjua, Mungu ambaye amefunuliwa kwetu, hakai katika mahekalu yaliyojengwa ama katika nyumba zilizojengwa na mikono ya wanadamu. So anawatoa kwanza mtazamo wao wa kuona kwamba Mungu anakaa kwenye mahekalu, Mungu anakaa kwenye majengo. Anawatoa kwanza pale ili wafanye nini? Awaanza kuwatazamisha Mungu wa kweli. Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka na makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Mungu anakuwa mbali kweli? Hawi mbali kabisa. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Ndani ya nani? Ya Mungu tunaishi. Tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi zote tu wasao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wasao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi Zamani zile za ujinga. Sema zamani zile za ujinga.
Zamani zile za ujinga.
Mungu alifanya kama asioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu wa ulimwengu kwa haki. Mungu anahukumu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Unaona Mungu anapatikana. Mungu yani tunafaa tutazame aliyefufuliwa katika wafu. Tumtazame aliyefufuliwa katika wafu. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Basi waliposikia habari za ufufuo, yani katika ufufuo wa Kristo, hapo ndio injili imekaa. Maana waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka. Yaani katika ufufuo ndio kuna injili kamili. Hapo waliposikia mambo ya ufufuo, wengine wakafanya dhihaka, wakadharau. Wengine wakasema tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Wengine wakafanya dhihaka, wengine wakawa tayari kuendelea kusikiza kwa hizo habari ili wapate kuzielewa. Imani inakuja kwa wewe kusikiliza habari zinazomhusu nani? Kristo. Lakini unafaa uelewe kwamba maandiko inasema chanzo cha imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu sio kwa anayeamini sasa, bali ni kwa yule ambaye hajaamini, anahitaji asikie ili asikie apokee imani, maana katika neno la Mungu hapo ndipo kuna imani. Haleluya! Lakini muamini tayari amesikia, amepokea imani, sasa anaendelea kusikia apate maarifa, apate ufahamu ulio sahihi wa kumwelewa Bwana. Haleluya! Unaendelea kusikia ili upate maarifa kamili, maarifa ambayo haijapungukiwa na chochote. Lakini kwa asiyeamini anahitaji kusikia apokee imani, maana neno ni imani. Haleluya! Hili ni neno la imani. So hao watu hawakuwa wa nini? Hao watu hawakuwa wa nini? Hawakuwa wanamjua Mungu. Walishia kusema Mungu asiyejulikana. Hawa watu walikuwa wana bidii. Kumbe unaweza ona watu wana bidii sana ya kuabudu, lakini kumbe hawamjui Mungu. Kienda ukamuuliza pastor, unayemwabudu unamjua? Kinakuwa hapa. So Paulo anaondoa dhana ya kusema Mungu anakaa kwenye majengo. Maana kuna watu unaweza enda hata kwenye mapulpiti zao, unakuta wamefence kabisa, wanasema hapo ni mahala patakatifu, mtu yeyote akanyaki pale. Hapo ni mahali patakatifu. Yaani wanainua majengo, wanainua matope, wanainua michanga, wanainua simiti, wanaifanya ati kwamba ni takatifu. Paulo anawatoa pale. Leo nasikia kwamba mama fulani ndiye anafaa panguse kwenye madhabahu. Wanaita madhabahu lakini inaitwa pulpit, si madhabahu. Haleluya. Hili linaitwa jukwaa, si madhabahu. Hii inaitwa pulpit. Ni mahali ambapo tunasimama kwa ajili ya ili walio nyuma na kule kule waone. Okay.
Lakini kuna watu wamedhamini sana pale kiasi kwamba tukijaribu kumwambia anakupiga, yani hata mtakosana.
Anautaji. Akiendelea kujisikiza maneno, hata siku moja atakuwa convinced na atayaamini tu. Unasikia mama fulani yeye ndiye atembei vibaya vibaya, yeye anaweza kusanga kwa madhabahu.
Ule umri ama ule umri imeenda, hana mume.
Alafu unasikia pastor wengine wameweka hata kitambaa ya kufunika hivi. Alafu wengine unasikia pastor anasema hapa ni mahali pa yeye ndiye anasimama peke yake. Alafu anasema kwamba yani hata wale ambao anawafunza neno ili wapate nafasi ya kusimama pale, anawakusa, anasema hawezi kuwa trust, hawezi kuamini kwa ajili ya kusimama pale, watanajisi madhabahu. Kweli hii madhabahu ambayo inanajisika ni bure kabisa hii. Mimi nimetakasika viwango kwamba hakuna namna naweza kunajisika.
Na hakuna chochote kinaweza kulinajisi kwa sababu Kristo amefanya makao ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini madhabahu ya kunajisika mpaka inafanyiwa dedication. Inafanyiwa dedication, inamwakiwa anointing oil. Hii si madhabahu, ni vitu vya ovyo sana. Kama unadhamini pulpit, unasema ni madhabahu. Bwana ni ovyo.
Kwa watu wengi hiyo ni kitu ya maana sana.
Hata imeisha.
Kwa watu wengi hiyo ni
Kama unadhamini hizi mbao, ati lazima unazuia watu wasikuja kupangusa hapa kwa sababu wamewatanajisi. Wewe ni ovyo kabisa.
youths wanatembea vibaya. Pita hapo. Nasikia wakiimbako tu nini enda opposite eye, kuna mwenye ameenda kwa madhabahu na hakutubu.
Ndio sababu wanaambiwa mama wakiwa katika siku zao kwamba si vyema kutoa nini, wasileta hata sadaka huku kwa pulpit. Lakini hiyo mambo itaisha lini?
Kae nyuma huko.
Wewe na damu za kwako zinahusiana nini na mambo ya Mungu? Yaani Yesu hana uwezo wa kukutakasa. Mama aliyetokwa na damu miaka 12 alipokuja kwa Yesu, kwa nini hakumnajisi Yesu, bali Yesu ndiye alimtakasa? Yesu hawezi najisika. Nguvu za Mungu ni za ajabu sana. Ati mama sasa, kwa sababu wewe unafanya siku zako kwa siku zako, ndio mama wametengwa, wana wasiwasi ajabu. Akifikia hapo kama anakuanga mwimbaji, inabidi akae kwa nyumba.
Eh.
Wanachukulia sadaka zao nyumbani. So katae hata sadaka zao.
Na kwa nini sadaka haiwanajisi?
Kuna mhubiri mmoja alikuja mahali alikuwa na mama mnabii. Akahubiri akasema kwamba, akasisitiza hilo jambo kwamba ni mbaya. Sasa wacha pastor akakubali. Wacha kitimie wa kwamba ibada ya Jumapili wamama waje ibada. Ukifuatilia nilikuwa huko, nilikuwa huko. Ikafika mahali maana pastor hana ufahamu, akafanyaje? Akamwambia bana, mtakuwa mnakuja lakini mnakaa nyuma.
Na unakaa eh.
Unaona mipaka? Yaani watu bado wako kwa kitu kinaitwa sheria. Sheria ni za nini? Palipo Roho Mtakatifu ndipo penye uhuru. Haleluya. Lakini kweli kuna shida. Kuna shida, mimi nawaambia kuna shida.
Unajua hata mafundisho itakuwa ukiwa hivyo, hata itakana upikie mzee chakula, itakana hata uguze nguo yake.
Tukifanya sheria yake ina masharti makali ambayo huyawezi.
Eh, huwezi tena.
Na kwa nini unayafunja?
Inafaa upike.
Kwanza mnaona mume wako huyo huyo kwa kitanda chenyewe.
Eh, kitanda moja.
Unakusana kila kitu.
Eh, sasa inafaa tena akae nyumbani juu amesha najisikia.
Yeah.
Lakini yeye anaenda kanisa, we ubaki kwa nyumba.
Mnashika hivi na hivi hamuvishiki.
Eh,
Ni kama jana tulikuwa mahali na Manzi, kuna mhubiri mmoja akasema kwamba kuna namna ati tunafanana na inzi. Yaani kutujulisha viwango kwamba tunafanana na inzi. Ai, nilisema mimi nafanana na Mungu wangu bwana. Inzi! Inzi! Yaani wana wa Mungu wamefika viwango wakakosa kumwelewa baba yao, wakakosa kujielewa, sasa wanajiita kwamba wanafanana na inzi. Bwana, Bwana. Yaani Manzi alisema ama kusema? Kuna shida. Watu wanafundishwa vitu vya ajabu. Unaona hata mkiwa watu watano hapa na mnakula kitu cha msingi, shukuru sana. Kuna watu maelfu, lakini vitu ambavyo wanakulishwa, ukikaa chini ukaangalia, unahurumika tu. Unaona? Say it, pastor, preach it, preach it, preach. Wanasimama, unaona tu hivi. Yes, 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 yes. Napokea. Yes.
prophesy, prophesy.
Can I prophesy? Can I prophesy? Yes, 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 yes. Ameshachomoka, amekuja mbele apewe prophecy. Hao watu wengi wamefungwa. Na kwa nini? Watu hawataki mahali ambapo wanaweza wakaketi wapitishwe kwenye neno moja kwa moja ili wawe na maarifa yaliyo sahihi wa wao kujijua na kuweza kumjua baba yao. Kwa shida. Dina akasema Mungu kwanza mwenye alisema kwamba Mungu ndiye amepeana corona kupunish watu, si kuwafundisha. Tena alikuwa serious. Nikakumbuka nikasema, Pastor, jikase, jikase. Tulikuwa huko pia. Tulikuwa huko. Tulikuweko huko. Jana nikaongea na mwingine akafurahia sana. Nikamwambia vitu kabisa, nikawa napangua vitu ndani yake. Nikamwambia hata mambo ya fungu la 10 si kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu Paulo ameelekeza namna Toa matoleo yetu. Yaani pastor huyo akaruka bwana, akasema pastor sema bwana, yaani wewe akasema sema nisikie hapo. Yaani anashangaa bwana, anashangaa hivi vitu. Kwani tunasema tunajua na hatujui? Aliniuliza swali, kuna mtu mmoja alimuuliza hivi, kuna mshirika mmoja mahali, mzee. Huyu ni mzee sana. Huyu mzee aliuliza huyu mwenye nilikuwa naongea naye jana, huyu mzee alikuwa anashiriki mahali fulani. So alikuwa amekaa bila kwenda ibada miaka, so akaamua sasa kuja kwenye ibada. So pastor wake akamwambia, kwa sababu una wake wawili, uende ufukuse mmoja, alafu baki na mmoja, alafu uje kanisani. Sasa huyu mwenye nilikuwa naongea na yeye, huyu mtu alimuuliza swali kwamba sasa pastor, hapo huyu ndugu, huyu msaa aliuliza, huyu msaa akaanza kusema, Bwana, nina wake wangu wawili. Kwanza hata miaka yetu tayari inaenda, na tuna watoto na tunapendana na tunaishi kwa amani. Sasa nisaidie, nifukuse ndio niende kanisani, ndio Mungu anipokee. Kasema kuna shida, kuna shida. Nikamwambia kimoja, kuna mtu mmoja, kuna ndugu alikuwa na mke wake, huyu ndugu akafa, ndugu mwingine akachukua yule mke, akakaa naye akafa, mwingine akachukua mpaka wakafika 7 hivi. So swali liliulizwa Yesu, kati ya hawa huyu mke na hawa mandugu 7, sasa siku ya kiyama
Utakuwa wa nani?
atakuwa mke wa nani? So aliposikia hivyo alishangaa sana. Yaani nikaona tena anapika pika miguu anasema pastor, yani hivi vitu ni vya ajabu. Yaani mwenyewe amejijibu tayari. Hajajijibu aje akaniambia kumbe ndoa ni saba duniani. Nikamwambia pastor, tulia tu, tulia tu. Hata Paulo anaposema askofu anapotamani kazi ya askofu, ni mtu anapotamani kazi ya askofu akapeana mambo pale kwamba awe mtu wa mke mmoja nini na nini. Hakusema kwamba akiwa na wake wawili sasa anaenda jehanamu. Ana sababu kusema kwamba awe na mke mmoja, kwa sababu akiwa na mke mmoja atakuwa rahisi kufunua habari za Kristo na kanisa. Habari za Kristo na kanisa itamsaidia sana. Hata
Nilikuwa nataka tu kuongezea, alikuwa anaongea na wenye hawajaoa bado, hakuwa anaongea na mwenye ameshaoa.
yeah. Na tena walikuwa hawajaoa bado.
Kwa anasema ule mwenye bado hajaoa, kama unataka hiyo kazi ni bora uwe na mke mmoja.
Yeah. Lakini leo nenda ufukuse bibi. Kwa Yesu akupokee.
Na utajua ubavu wako kwa hao wawili ni nani?
Utajuaje huyu ndio mbafu wangu?
Lakini utafukuza ufukuze the right one.
Naendelea, naomba wanaume wenye mko hapa mnifanyie utafiti. Mwanaume ananga pafu moja?
Wanazo.
Hata sayansi inasemanga hivyo bado.
Hebu sijui kama wanasayansi wameshaifanya hiyo tujue.
Iko kwa science.
Iko? Hakunanga?
Huku sijui ni 7 na huku ni 6.
Hai.
Alafu mwanamke ako na zote.
So si ni watu kamili.
But sijui.
Right, because tuko na ubavu wote. Uko na ubavu moja.
Nyinyi ni watu mmefanyiwa nyongeza.
Alafu mnasema sisi tulitoka kwa na sisi tuko na zote.
Sisi ndio kamili, nyinyi mmefanyiwa nyongeza.
Basi imeisha. So Paulo anajaribu kudhihirisha kwamba kama unataka kumjua Mungu lazima umjue Kristo, maana ni yeye aliyefufuka. Kama unataka kumjua Mungu lazima umjue Kristo kwanza, maana Kristo ndiye aliyefanya nini? Aliyefufuka. Ndio sababu hii habari unaona Paulo amezungumzia mpaka wakati Kristo anafufuka. Hebrews chapter 1 from verse 1. Somea kwa haraka kidogo, sikie hizo habari hapo.
Waibrania 1 mstari wa kwanza
Yeah. Enda ya kwanza mpaka ya 6.
inasema Mungu Ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi
Mwisho wa siku hizi, wakati wa kwanza amesema nao kwa kutumia manabii, lakini leo anasema anasemaje siku hizi?
amesema na sisi katika Mwana,
Yeah. So tunafaa tumsikilize nani? Mwana, si manabii. Tunasikiliza mwana.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Mwana ndiye aliyewekwa kuwa mrithi wa yote, lakini manabii Agano la Kale hawakuwa wamewekwa kuwa warithi.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ya kupitia mwana aliufanya nini? Ulimwengu. Nafikiri iko kwa Yohana, hapo mwanzo kulikuweko neno nini, ukisoma soma mpaka mbele nasema vyote vimefanyika kwa yeye.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Kristo ndiye mng'ao wa utukufu wake, na
na chapa ya nafsi yake,
yaani anamaanisha kwamba kama alivyo Mungu ama kama alivyo Kristo, hivyo ndivyo Mungu alivyo. Hakuna tofauti ya Kristo na Mungu, ni kitu kimoja, ni mtu mmoja.
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume huko juu.
Yeah. Baada yeye kufanya utakaso wa dhambi aliketi mkono wa kuume. Yaani Kristo alikwisha fanya utakaso wa dhambi. Wewe ukienda kumwambia Mungu nisamehe, unakuwa umechelewa. Yeye ameshafanya utakaso wa dhambi. Maanake amini katika sadaka, amini ndani ya Kristo.
Amefanyika bora kupita malaika,
Kristo amefanyika bora kuliko malaika. Yaani wewe kama unaabudu malaika unakuwa uko nyuma sana. Kristo amefanyika bora, tunamwabudu yeye.
kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Ya mamlaka. Yani amerithi mamlaka kuliko mamlaka ya malaika. Maana Kristo amekuja katika mwili, amekuja katika mwili akafa, akafufuka siku ya tatu. Sasa ana nguvu, ana mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa?
Kumbe malaika haitwi mwana.
Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Hakuna.
Hata tena, amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Yeah. Amletapo msaliwa ambaye ni nani?
Wa kwanza.
Kristo. So malaika wanasujudu mwana.
Mwisho.
Umefika?
6.
Yeah. Malaika wanamwabudu nani? Mwana. Mwana hafai kuabudu malaika. Malaika wanamwabudu mwana. Manabii hawakuwa na full revelation. Manabii hawakuwa na ufunuo uliokamilika kuhusu Mungu au manabii hawakuwa na full revelation. Manabii hawakuwa na ufunuo kamili kumuhusu Baba. Nafikiri hilo likuelewe vizuri. Manabii wa Agano la Kale hawakuwa na ufunuo uliokamilika kumuhusu nani? Mungu. Hao ndio baadhi ya waliopapasa papasa wakitafuta kujua anakaje. Siku hizi Mungu alipokuwa anazungumza nao kwa habari za hati ya Roho, walikuwa wanataka kujua ni wakati gani. Wanapapasa papasa. Ukisoma First Peter, si ni First Peter, nafikiri ni First Peter, walipapasa papasa, walitafuta tafuta kujua mambo haya ni wakati gani. Alafu amesema kitu kwamba chapa ya nafsi. Chapa ya nafsi ni maanake amepewa asili ya Mungu. Kristo mwana ama mwana amepewa asili ya Mungu. Yesu ndiyo sura na mfano wa Mungu. Huwezi ukamwelezea Mungu nje ya Kristo. Huwezi ukamwelezea Mungu nje ya nani? Ya Kristo. Kama unataka kumwelewa Mungu, lazima umjue Kristo kwanza. John chapter 1 verse 1. Yes. Yohana nasemaje?
Inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yeah. Hebu anza vizuri. Hapo mwanzo,
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
anaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, maana hapo mwanzo kulikuwa na ujumbe. Hapo mwanzo kulikuwa na ujumbe.
Hapo mwanzo kulikuwa na kusudi la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na mpango wa Mungu. So anaposema hapo mwanzo kulikuwa na neno, maana kulikuwa na kusudi la Mungu, kulikuwa na ujumbe wa Mungu, kulikuwa na mpango wa Mungu hapo mwanzo.
Naye neno alikuwako kwa Mungu,
Yeah.
naye neno alikuwa Mungu.
Wow. Soma 14.
14 inasema, naye neno alifanyika mwili
Huyo neno alifanyika nini? Huo ujumbe, huo mpango wa Mungu. Yaani alikuja akafanyika mwili, akafanyika mwanadamu.
akakaa kwetu,
Akakaa kwetu.
nasi tukauona utukufu wake,
Kuona utukufu wake, si alikuwa katika, maana alikuwa katika mwili. Mungu alionekana katika mwili. Huyo neno alionekana katika mwili.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Neno aliyefanyika mwili ndiye ametoka wapi? Kwa Baba. So kama unataka kumjua Baba lazima umtafute nani? Huyo neno ambaye alifanyika mwili. Umtafute yeye ambaye ndiye Kristo. Yeye ndiye alitoka kwa Baba na ndiye anajua Baba anakaje. 16 mpaka 18.
16 inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Mpaka 18.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Huyo neno aliyekuweko kwanza. Yeye ndiye aliyemfunua nani? Huyo. Yeye ndiye aliyemfunua nani? Amesema hakuna aliyemuona nani? Ametumia Mungu? Ha? Ametumia, hebu soma tena 18.
Nasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Yeah.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
So Mungu amefunuliwa na nani? Na mwana. Pasipo mwana Mungu afanye nini? Hajulikani wala
Afunuliwi. Saidia betri nyingine.
wala afunuliwi.
Afunuliwi. Pasipo mwana huwezi ukamwelewa nani? Baba. Hii imeisha. Oh, fungua hapo utakupata moja. So mwana amemfunua nani? Baba. Pasipo mwana huwezi ukamjua Baba. Ukitaka kumjua Baba lazima umjue mwana.
Ujue mwana. Mwana.
Si kama yanakuelea, kwa sababu ukitaka kutafuta baba nje ya mwana unatafuta kuingia kwenye makosa na
Kuchanganyikiwa. Mungu amefanya vitu vyote ndani ya Kristo. Baba amefanya vitu vyote ndani ya Kristo. Alikuweko bila mwili kabla. Mungu alikuweko bila mwili kabla ya Kristo. Haleluya. So akafanya vitu vyote ndani ya Kristo ili kila anayetaka kumwelewa yeye Mungu amtazame nani? Kristo. Kweli ya Mungu imefunuliwa ndani ya nani? Ya Kristo, ama ndani ya mwana. Anasema mimi ndimi njia. Yes. Musa alitaka amuone Mungu katika mwili, lakini hakumuona. Musa alijaribu sana wakati wake, alitafuta sana na akataka muone huyo Mungu katika mwili, lakini hakufaulu. So Yesu ni Mungu katika mwili. Yesu ni njia pekee ya kumjua Baba au kumfahamu Baba. Unajua, najaribu kukufundisha vitu ambavyo vitakusaidia kwanza kumuelewa Baba. So ukienda kwa Agano la Kale, maana wakati wote umeenda kwa Agano la Kale ukaona wanasema kwamba Mungu ameua, unafaa unarudi tu kumwangalia Yesu. Je, huyu Yesu ameshawahi ua? Hapana. So kila kimeandikwa kwa Agano la Kale nahitaji kukisoma kwa makini na kufanya study ya kutosha nielewe anayesema ni Mungu aliyeua huyo ni Mungu kweli ama ni nani?
Hii niseme maana watu wa kale walitumia mafumbo kuongea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale ambapo inasema Mungu aliua ni lugha yao ya kusema ya kwamba si Mungu alihusika kwa kile kifo.
Yeah.
Lakini si tukisoma Torah kana kwamba ni Mungu aliua. Ndio maana utapata wanakuandikia kwa sababu fulani fulani ya kufanya kitu fulani, Mungu akamuua. Yaani lugha ingine ya kukuambia kile alichokifanya ndio kilisababisha kifo chake, Mungu hakuwepo mahali pale. Lakini kwa sababu ile lugha hawangeweza kuisema kwa uwazi, walitumia mafumbo kama hayo ili wakifikiria wewe utaelewa.
Mfano, umehatarishwa. Kazi ya Mungu ni kutoa tahadhari mbele. Unahatarishwa kwamba hapa penye unakaa kuna waya ya umeme na iko naked kabisa, iko kabisa, ukishika itakunyanyua, itakuua. So umehatarishwa, alafu wewe unakataa kutii, unaenda kweli, unafanya nini? Unataka kujaribu hicho kitu uone ni kweli kila maana, si unajua si rahisi kujua, utapimaje? Si ni kweli? Si rahisi kufanya nini? Kujua kama ni kweli. Ni kweli. Sasa unataka kuthibitisha ujue ni kweli, unaenda kushika. Wakati unashika unafanyaje? Unauliwa. Wakati unakufa, statement inakuwaje? Mungu ameua.
Leo kuna Musa.
Ha?
Na leo ukipatia Musa andike, atakuandikia Mungu alimuua.
Yeah. Mungu ameua. Lakini mahali ambapo wanasema Mungu aliua, Mungu aliparticipate nini? Alitoa taarifa ya tahadhari kwamba kuna wakati wa Nuhu wanasema Mungu akaachilia mvua sio nini nini karika nini na nini, lakini Mungu hakuhusika katika karika. Mungu alihusika katika kuleta habari ya tahadhari kwamba wakeuke wamtazame Kristo, wasipofanya hivyo karika inakuja. So hata nafikiri ukisoma vizuri, si Mungu alimwambia mambo ya karika inakuja. Wewe ukisoma pole pole. So Mungu amehusishwa mahali ambapo yeye hajahusika kwenye mauti, lakini yeye anahusika kwenye kuokoa. Mungu wakati wote anahusika kwenye kuokoa. For example, mnaenda kumwombea mgonjwa kwa hali mahututi. Mnaomba, wengine wanakuja wanaomba, wengine wanakuja wanaomba, mnafanya sarakasi zote za kutubu na kulia. Alafu mwisho anafanyaje? Amekufa. Alafu mnasemaje? Mapenzi ya Mungu yametendeka. Mapenzi ya Mungu yametendeka.
Wanasema Mungu alimpenda zaidi.
Alimpenda zaidi, sasa amefanya nini? Amemchukua aende kupumzika. Alikuwa Mungu ameona anateseka sana. So Mungu anahusika katika kuokoa, lakini si kuangamiza. Yeye anahusika kuokoa watu, lakini watu wanasema tu Mungu, yani kutokuwepo kwa Mungu ghadhabu huonekana. Kutokuwepo kwa Mungu ghadhabu huonekana, na inapoonekana watu wanasema Mungu kafanya, wakati yeye hakufanya nini? Hakuhusika wala kukuweko pale. So watu walitembea gizani, watu walitembea gizani kwa sababu hawakuwa na kuuelewa sahihi kumuhusu Mungu. Kabla ya Yesu watu walitembea kwenye kisa. Ndio Yesu anasema kwamba nuru imekuja, lakini watu wakaipenda kisa. So Yesu ni nuru. So watu kabla ya Kristo watu walikuwa wanatembea kwenye kisa. Kisa la kufanya nini? La kutomwelewa Mungu katika usahihi. Hawakuwa na uelewa sahihi kumuhusu Mungu. Kulikuwa na makosa ama errors nyingi kumuhusu Mungu. Wewe hebu utaniambia kama umeshawahi fanyiwa. Nani ameshawahi singizia kitu ambacho hajafanya? Siinua mkono wako. Kama umeshawahi singisiwa kitu kwamba umefanya na hukufanya, na mwenye amekusingizia ametoa Yaani ameeleza kabisa mpaka watu wakaridhika wakasema ni kweli amefanya, lakini hukufanya. Inua mkono wako. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya nini? Singizio. Yaani watu wanashona mpaka hata kwanza kuambia Mungu anaua watu na anapanish watu na corona. Ukihubiri tu vizuri ukapamba ukapamba, si watu wanaona kabisa ni kweli. Sema ni kweli. Lakini wamemsingizia kabisa mahali ambapo yeye hajafanya nini? Hajahusika. Una namba ya Mili? Nani ana namba ya Mili? Au mwenye ako na simu anaweza mpigia juu anasema nini? Namba ya Mili. Namba ya Mildred. Kama unayo na una uwezo unaweza mpigia kidogo kumuuliza anasema nini, mtu mmoja tu. Ama sijui. So manabii wa Agano la Kale walitamani kufunuliwa kwa Yesu katika mwili. Walitamani kufunuliwa kwa Yesu katika mwili. Lakini wakati hauko umefika. Walikuwa waamini katika hati tu. So ukitaka kujua chochote ndani ya Mungu au kuhusu Mungu ni ndani ya Kristo. Ukitaka kujua chochote kumuhusu Mungu, ukitaka kujua chochote ndani ya Mungu au kuhusu Mungu ni ndani ya Kristo. Ni ndani ya Kristo. Nje ya hapo wewe unafanya makosa. Kwa unatafuta makosa. Kuna wakati wa Eliya na Musa wametokea Yesu pale mlimani. Sauti inasema kwamba wamsikize Musa na Eliya. Ilisema wamsikilize nani? Yeye peke yake, Kristo. Sasa manake manabii walimaliza kazi yao. Sasa tunamwangalia nani? Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. So nje ya Kristo ni kisa. Ukimtafuta kumjua Mungu nje ya Kristo ni nini? Kisa. Ndani ya Kristo kuna nuru. John chapter 14 verse 6. John chapter 14 verse 6 inasemaje?
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
So tukimtazama Kristo, tukijifunza Kristo na ukamjua Kristo, hapo hapo umemjua Baba. Baba hana maelezo tofauti na maelezo ya Kristo. Maelezo ya Kristo ndiyo maelezo ya nani? Ya Baba. Ukimjua Kristo umemjua Baba. Usipomjua Kristo haumjui Baba ambaye ndiye Mungu wa kweli. So Yesu alifundisha watu tabia halisi ya Mungu. Ndio tunaona pendo la Mungu likifunuliwa ndani ya watu kupitia Kristo. Hauwezi ukajua upendo wa Mungu, maana ukisoma tu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na ukakosa, maana ukiishia hapo bado hujajua pendo la Mungu. Kama unataka kujua pendo la Mungu unamtazama nani? Kristo. Maana Kristo tunamuona akifunua pendo la Mungu ndani ya watu ili wapate kumjua Mungu. Wakati watu wanaambiwa kwamba kwa sababu umefanya hii utahukumiwa, hautapona, sijui utafanya nini, Kristo anapokuja anaonyesha pendo.